Sawa, tofauti na hilo tumalizie na ile la mwisho, issue za kuwasema Chege na Madee kwamba wanaiga mziki wa ki South Africa na nini, ile kwanza imekaaje?
Mimi sina bifu na Chege, sina bifu na Madee. Na katika wasanii ambao mimi ni family kabisa ni Madee, ni Chege na Temba pamoja na Madee. Ila mimi siku zote huwa nazungumza kwenye ukweli. Hata wadau waliobania muziki wangu miaka 12 walikuwa ni wanangu, lakini nasema ukweli. Shana, wewe ni mwanangu lakini nakwambia ukweli. Mimi uwezo ukawa mshikaji wangu alafu unafanya mamichepuko, mkeo katulia nyumbani, unampelekea magonjwa mkeo, nikakuangalia tunakuchana, mkeo akitokea namwambia bwana huyu jamaa anafanya hivi na hivi. Na ndio maana hata washikaji zangu wote waga wanaogopa kuchukua mademu, wanajua nitawaambia mashemeji zangu.
Kwa hiyo unaenda kusnitch kabisa.
Mimi namchana mkeo, naambia huyu jamaa jana kafanya hivi. Kwa hiyo jamani wanangu, na tukikaa kwa mfano mimi nina ngoma pale MJ Records inaitwa Dudu Limeamka. Ni beat hizi hizi ambayo amunye munye munye amunye. Hiyo nyimbo walioniambia Makochari na Dakisochari, bwana Dudu njoo studio, tunataka kurudi kama DUDUBAYA mpya. Sawa, tuachie sisi tutengeneze beat na idea kila kitu. Kweli nikasema hapo, wakatengeneza beat, chorus kafanya Makochari pamoja na mimi.
Exclusive hiyo.
Wakazi alikuwepo, Chege alikuwepo. Wakati huo nyimbo ya Chege Weka pamoja na Amadi Joka Kibisa mimi na ziko pale. Oya, tunataka hizi ngoma ndio zitoke, mziki wa South ndio uko hapa ndio una trend. Nikabisha mimi nikakataa, nikamwambia maisha gani? Asi ni ma legendary. Hii studio MJ Records ni legendary studio. MJ Records ni nani, Master J ni legendary producer. Alafu studio ni legendary. Alafu ukiangalia Master J ni judge kwenye tamasha la BSS. Alafu Makochari ni legendary. How come tufanye mziki wa kuiga kwa sasa hivi? Je, studio ndogo ndogo na wasanii wadogo wadogo watajifunza nini? Je, wakiiga walaumiwe? Sisi kama malegend lazima tuonyeshe mfano. Zamani mdogo wangu tulikuwa tuna dhiki ya media. Radio zilikuwa chache, alafu hazisikiki mbali. Tulikuwa tuna dhiki ya social media, tuna YouTube dunia nzima. Ushanaelewa? Tuna Instagram dunia nzima watu wanaona. Kwa hiyo mziki wetu una kila kitu. Tuna utajiri wa mashabiki. Sisi tumeanza mziki, mashabiki nafikiri Tanzania walikuwa milioni 10, lakini leo wa Tanzania tuko milioni 60. Utajiri wa mashabiki tayari, utajiri wa wasanii tunao, utajiri wa studio tunao, ma director, ma producer tunao. Lazima sasa ifike hatua tuseme kuiga inatosha, tufanye mziki wetu. Kwa sababu hao akina Madee na Chege wanakiri kabisa kwamba sisi tumewaiga wa Nigeria, wa South Africa kwa muda mrefu, lakini kupenya pale South hatupenyi. Hatupigi mashow kama akina Cassper Nyovest wanavyokuja kupiga mashow makubwa. Hatupigi mashow makubwa kama akina Wizkid wakija hapa Tanzania. Kwa nini waendelee kuwaiga watu ambao hawakutaki? Kwa sababu wananchi wa Nigeria na South Africa wanakuona ni fake. Kwa sababu toka Madee ametoa nani kamwaga pombe yangu ni beat ya South Africa. Kwa nini sijamsikia Madee kafanya show uwanja wowote pale Johannesburg au Pretoria? Ushanielewa bwana? Kwa nini sijawasikia Madee na Chege wamefanya nani huo muziki wa Nigeria wamefanya na Tekno? Kwa nini wasiende kupiga mashow Lagos pale makubwa? Kwa nini waendelee kuiga watu hawakutaki? Kwa hiyo tufikie hatua wasanii tuwe na kinyaa. Kwa sababu ukiwa na kinyaa lazima utachukia kuiga cha mtu, kwa sababu huyo mtu kaumbwa kama wewe.
Sawa, ni msanii gani wa Bongo ambaye akiiga, yani aigi, unakubali mziki wake, yeye yuko yeye original kama original?
Ya mimi kwa Tanzania hapa nawakubali sana THT. Kwanza big up to all producers kutoka THT wanafanya muziki wao na wasanii wa THT. Pili, kuna mtu kama T-Touch ana beat zake, ana sound kivyake. Kuna mtu kama Enrico Sound Crafters, ushanielewa. Kuna maproducer baadhi, lakini sasa kuna baadhi ya maproducer sasa hivi ukifika studio eti anakuambia hii idea sio. Unajua maproducer sasa hivi wanakaa kwenye internet. Tofauti na maproducer wa zamani wanakaa internet wana download. Wakidownload beat ndio wanakuletea, kwa sababu wanaangalia zile nyimbo kule nchi za nje ziko kwenye nani. Mwisho wa siku ndio maana kwenye media nyimbo hii inafanana hii inafanana hii. Sasa waache huo ujinga. Ushanielewa bwana? Ipo siku hii Tanzania tutakuja kuletewa mziki wa Korea Kaskazini. Mimi nakwambia.
Iko siku hii Tanzania tutakuja kuletea mziki wa Korea Kaskazini. Ni maneno ya DUDUBAYA na hii hapa ni sehemu ya exclusive interview. Next time tutamtafuta. Kama una lolote dondosha comment yako sasa hivi hapo chini, tuambie unatamani kumuuliza nini DUDUBAYA, vipi kuhusiana na mziki wake na mengineyo mengi yatakuja kwenye exclusive part 2 na DUDUBAYA. Mimi nazungumza na Vidox, nyuma kamera kwa Edwin TZA. Salute sana.